Wakimsifu Mungu,
Wakimsifu Mungu, ile upande wa uhusiano wao na Mungu. Aha.
na kuwapendeza watu wote.
Wapendeza watu wote. Hivi nyinyi mnaionaje hiyo kweli? Kupendeza watu wote, umewahi kuitafakari hiyo kitu? Wengine hata nyumbani tu hatuwezi. Yaani siku ukisafiri ndio watu nyumbani wanabaki wamechangamka. Ukirudi amesema, "Ah, mbona amewahi?" Kule kazini tunakofanya kazi serikalini kwenye mashirika, yaani ukiondoka ndio watu huko wanakuwa kama kwelea kwelea. Wale ndege wale wenye kelele wanafujo na nini, wanachangamka, wanafanyaga tu mabawa hivi, wanafurahia, wanaimba nyimbo. Yaani wewe kazini ukiondoka kule kwenye ofisi yako ndio watu wanachangamka. Ukija amerudi. Saa nyingine wanasema wakina baba kwamba ndio maana saa nyingine wewe kaa tu ujiulize hivi, ukifa, yani ukifa pale nyumbani kwako pale pa Benjamin mochwari, hivi unadhani watakuwa kuna gap wameliona ama watalazimika kulia ili wasieleweke vibaya kwa jamii? Unajua mioyo hii wakikutana chumbani huko wanapongezana watoto, amekufa, amekufa. Wakitoka, hey, baba amelala, hey, baba yangu jamani. Wakikutana mama, amekufa mama, wewe amekufa. Weka tu tathmini uone wewe familia yako wanachangamka muda upi, ukiwepo ama ukiwa umesafiri. Peleleza ufahamu pale ofisini unakofanyia kazi, wakati haupo huwa wanakuwa na hali ipi ya hali ya hewa. Na Yesu anachoeleza, waliwapendeza watu wangapi? Haya ni mambo manne ya the early church, ya kanisa la kwanza, kwamba walikuwa na uhusiano mzuri na uongozi wa kanisa ili wajifunze chini ya wafundishaji wa neno la Bwana, wanyenyekevu chini yao, waliowaheshimu na kuwa tayari kusikiliza, wasikubali chochote kuzuia. Jambo la pili, hawa watu walikuwa na uhusiano kati yao na wao, koinonia, lakini kwa maana kwamba kila kitu wanashika kwa roho nyeupe. Walihakikisha kulia kwa mwingine ni kulia kwetu, kufurahi kwa mwingine ni kufurahi kwetu, changamoto ya mwingine ni changamoto ya kwetu. Na maana yake ni nini? Waliishi maisha ya kutoa nafsi zao. Dini ya kweli ni ile ya kutoa, when you share. Biblia haisemi ya kwamba walikuwa wamejiweka katika mkao wa kupokea. Hii inaeleza hivi, walikuwa na mkao wa kutoa. Ndio maana Biblia imeandika kwenye Matendo inasema, ukikumbuka neno alilolisema Bwana Yesu, ni heri kutoa kuliko. Na sisi mara nyingi huwa tunasema ukipokea ndio umebarikiwa. Jibu la Biblia ni hivi, wanaobarikiwa ni wanaotoa. Ndio maana Yesu anasema njoeni mliobarikiwa na Baba yangu, nalikuwa na njaa mlitoa chakula, nalikuwa na kiu mlitoa maji, nalikuwa uchi mlitoa nguo, nalikuwa mgeni mlitoa nafasi nikapumzika kwenye nyumba zenu mkanikarimu, nalikuwa gerezani mlikatoa muda, mkatoa nauli, mkaja mkatoa na vitu, nilikuwa hospitalini ninaumwa nikatoa na hiki. Ndio maana siku ile niliwaambia kwamba siku hizi eti Wakristo wa siku hizi wanataka Yesu, nenda Baba ukawaponye walioko hospitalini, nenda. Sio Yesu wa Biblia. Hiyo sala inaharibu tu, haina maana yoyote. Nalikuwa mgonjwa mlikuja. Alafu leo mimi nasema Baba, kuna wagonjwa hospitalini, nenda ukawaponye. Nasema mbona wewe umepinda nini? Mimi na wewe nani anatuma mwingine? Watu hawana chakula, Baba wapatie nao chakula. Kuna mtoto mmoja kwenye familia walikuwa wakiomba mchezo huo huo, kumbe kale katoto kalijifunza kanisani. Siku moja kalipopata nafasi ya kuombea wale ambao hawana, kakasema, Baba, ninakushukuru kwamba umewapa wazazi wangu mahindi. Ungelikuwa umenipa mimi, ningelikuwa nimeshawapa wale ambao hawana chakula. Kwa jina la Yesu, amina. Wewe kama ni baba au mama hapo unaitikiaje? Kila siku nasema wale ambao hawana baba wapatie. Eti sisi ndio mabosi siku hizi tunamtaski Yesu.
Nenda pale Mloganzila kuna mgonjwa, nenda pale. Si ni hawa wanaotubabaisha leo, miujiza miujiza. Hawajawahi kwenda hata hospitali moja wakaponywa waliolala kule, lakini wakuta kwenye television na magongo. Watu wako hospitalini, si muende tuone. Wakati amekufa Rais Magufuli, Watanzania wanalia sana kipindi kile. Nakumbuka siku moja na peruzi kwenye Facebook nikakuta maandishi ametaja, he, jamani, fulani naye amenyamaza kimya, utafikiri wafufuiga watu. Nimelihifadhi tu hilo jina. Unajua haya majigambo haya, hey, mimi ninafufua. Watanzania wanalilia kiongozi aliyekuwa kiongozi wao muda huu wote, na wewe unajitapa unafufua. Tunakusubiri uende wewe uone wenzetu walivyopata, wakasema hamna azikwi huyu, ikabidi wamtume waende kwa Petro, huyu Dorcas hawezi kufa saa hii. Sasa Watanzania wanaumia vile, manako wanamhitaji. Halafu kuna Mtanzania mmoja alikuwa ameaminisha watu huwa ana nguvu za kufufua. Jamani, fulani naye amenyamaza kimya, utafikiri wafufui watu. Wanaizungumza kijanja, lakini maana yake wewe sio unasomaga wewe. Haya, njoo. Miujiza ya kwenye mabango, ya kwenye nini, ya kwenye mikutano hiyo, wanajua kabisa hospitali zina wagonjwa kabisa, lakini waulize hao madaktari na hao walio hospitali wanaohusika, uone walikuja lini, wakatoa hiyo huduma hizo, watu wakainuka wakaenda. Keusi na Kekundu,Ukiweka hapo utaliwa.